Mimi nasaha zangu hasa kwa ndugu zetu walioko Unguja huko Zanzibar, wanaye Sheikh Abu Muhammad Sheikh Dr. Isa Al-Jazairi hafidhahullah ta'ala amekuja karibuni na yuko pale katika markaz ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Mbweni, anasomesha. Kwa hiyo vijana wote na ndugu zetu wote masalafi walioko pale karibu watakiwa wawe na himma ya kuhudhuria katika durusi zake, wakae mbele yake, washauriane naye, wachukue nasaha kutoka kwake, taujihati kutoka kwake. Twamdhania kheri na twamdhania mtu mwenye ilmu, twadhania hivyo, nahsabuhu kadhalika wallahu hasibu wala nuzakki ala Allahi ahada, lakini twamdhania kheri, akhun salafiyun. Kwa hiyo na haya ninayoeleza bila shaka yeye anayaweza, kwa sababu ashafika katika marhala hiyo ya doktora, anaweza kuwapa miongozo wanafunzi juu ya kuvuka pale walipo. Na si sawa kuwa yeye aweka darsa mahali na wengine wafungua darasa zao mahali mwingine katika wakati ule ule. Watakiwa waje wakae chini yake wasome. Mimi nahusisha wasia huko salafiyin, na hivi ndio ilikuwa ada na ndio mwenendo wa as-salaf walipokuwa ahlul ilm wanapohudhuria katika miji. Amekuja mathalan al-Imam Sufyan ath-Thawri au Ibn Uyayna ameingia katika mji, au Ibn al-Mubarak, wale watu wote waliokuwa chini yake wanaacha darasa zao wanahudhuria katika majlisi yake kwa ajili ya kupata faida katika mji ule. Kwa hiyo si katika adab shekhe yuko afanya darsa maalum na wengine wafanya darasa zao, la pengine labda anasomesha wanafunzi wadogo na wengineo darsa khas, hii sawa, lakini darsa am amefungua hata kama iko umbali kiasi gani, tulabul ilm kwa ile himma alia walionao watakiwa wao waende mahali hapo wakachukua ilmu. Na hii ni katika adabu za ilmu, na hii ni katika adabu za kutaamal na watu wa ilmu, na hivi ndio ilivyokuwa mwenendo wetu sisi. Kwa hiyo mimi nisirefushe maneno, hizi ndio nasaha zangu kwa ndugu zetu, na nasaha hizi pia kwetu sisi. Tujitahidi na tuwe na himma na bidii katika usomaji wa ilmu. Wallahi sisi ni wachezaji, tunacheza mno, ilmu hatuipi nafasi. Huo ndio ukweli. Lau tungewaona wasomaji wa elimu kikweli kweli, tungetahayari sisi. Sisi ni wachezaji, hatuko katika elimu kimakini kabisa.